Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hadithi ya tatu inasema an Abi Abdillahi an Abi Abdirrahmani, huyu ni baba wa Rahman, Abdullahi ibn Umar. Yani ana mtoto anaitwa Rahman na yeye ni Abdallah ibn Umar, Abdullah ibn Umar, yani anaitwa Abdullah ibn Umar, ni mtoto wa Umar ibn Khattab. Hadithi mbili tulizosoma kule nyuma, lakini yeye pia ana mtoto anaitwa Abraham, ndio maana anaitwa Abi Abdurrahman, yani baba wa Rahman. Ana mtoto anaitwa Rahman, Abdurrahman, na yeye anaitwa Abdullahi. Yani Abdullahi amemzaa mtoto anaitwa Abdurrahman, na wewe Abdullahi baba yake ni nani? Umar ibn Khattab. Kwa hiyo ni mtoto wa Umar ibn Khattab, naye ni mwanazuoni. Radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhuma, radhi ndio wote wawili, yani baba na mwana. Ukisema radhiyallahu anhu ni yeye peke yake mwanaume, radhiyallahu anha ni yeye peke yake mwanamke, radhiyallahu anhum ni wao wanaume, Mungu awaridhie. Radhiyallahu anhunna ni wao wengi wanawake. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, tumemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqami salah, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa hajjul bait, na kuhiji nyumba ya Maka, wa somu Ramadhan, na kufunga. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari. Rakmu, namba ya hadithi ni 8. Wa Muslim, na Muslim rakmu 16, ni ya 16. Kwa hiyo hadithi ya nne inasema an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud. Huyu ni sahaba Abdullah ibn Mas'ud. Mtume SAW anasema mtu akitaka kusikia Qur'ani kama ilivyoteremshwa basi asikize qiraati ya Abdullah ibn Mas'ud. Hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimwendee juu yake na hali zake, anasema wa huwa sadiqul masduq, hali ya kuwa ni mkweli mwenye kusadikishwa. Inna ahadakum, hakika si vingine mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hukusanywa umbile lake katika tumbo ya mama yake, 40 yauman nutfatan, siku 40 hali ya kuwa ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika, kisha inakuwa pande la damu baada ya siku ya 40, hiyo ni 80 sasa. Thumma yakunu mudh'atan mithlu dhalika, kisha inakuwa pande la nyama baada ya siku 40, siku 120. Thumma yursilu ilayhi almalak, kisha anatumiwa yeye nani? Malaika. Fayanfukhu fihi ruhun. Kwa hiyo baada ya 120 days malaika anatumwa kupuliza roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, na malaika anaamrishwa kwa mambo manne. Bikatbi rizqihi, aandike riziki ya huyu mja, wa ajalihi, na vipi atakufa kwake, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyin am saidin, ni mwema au ni mtu mbaya. Kisha Mtume sasa anasema fa walladhi la ilaha ghairu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu bi'amalin ahli aljanna, hakika mmoja wenu atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka isiwe kati ya yeye huyo mtu na pepo isipokuwa ni usawa wa mkono. Fayasbiqu alayhi alkitab, atatanguliziwa kitabu chake. Fayamalu biamalin ahli narin fayadkhulaha, basi kitabu kama kinakuwa kimegeuzika hivi, atafanya matendo ya watu wa motoni na atauingia huo moto. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli narin, na hakika mmoja wenu atafanya matendo ya watu wa motoni, hata ma yakunu bainahu wa bainahu illa dhira'un, na isiyo kati yake na huo moto isipokuwa urefu wa mkono mpaka kwenye kifundo hapa. Fayasbiqu alayhi alkitab, Ataonyeshwa kitabu chake, atatanguliziwa kitabu chake. Fayamalu biamali ahli aljanna, na atakuwa ni mwenye kufanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhulaha, na atauingia huo pepo. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi Imam Bukhari rakmu 3208, wa Muslim, na Imam Muslim rakmu namba ya hadithi 2643. Kwa hiyo hapa malaika atavyoamrishwa, yu'maru bi arba'a kalimatin, aandike mambo manne, bikatbi riski, kuandika riski, wa ajali, na vipi atakufa kwake, mwisho wake, wa amali, na matendo yake, na ni mwema ama muovu. Hizi zinabadilishwa kwa dua. Sasa kuna hadithi nyingine anasema qadar inabadilishwa kwa dua. Ndio maana tunatakiwa tuombe dua sana. Kama ulikuwa ugongwe na gari ufe vibaya, unaomba dua, unaweza ukafa kitandani au ukafa kwenye jihad. Riski iko kidogo, uombe Mungu ibadilishwe. Mtu muovu muombe dua abadilike awe mwema, hivyo. Na hadithi ya tano inasema ani ummul mu'minin, an ummul mu'minina, mama wa waumini, Ummu Abdillahi, mamake Abdillahi. Aisha alikuwa na mtoto anaitwa Abdillahi. Aisha radhiyallahu anha, Aisha mke wa Mtume swalla sallam, radhi za Mungu zimwendee juu yake. Qalat, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, neema na amani zimwendee juu yake, rehma na amani zimwendee juu yake. Man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, yani katika Uislamu, ma laisa minhu, ambalo halimo katika Uislamu, fahuwa raddun, basi atakuwa mtu huyo mwenye kurudisha hilo jambo lake. Rawahu al-Bukhari, hii amepokea hadithi Imam.